Ile kitu inaitwa serikali, wachana nayo. Serikali wako na uongo ambayo mpaka hata makanisa wakakubali hiyo uongo. Kanisa wenyewe walikubali tu na wakakaa kimya na hiyo uongo. Hii uongo iko hapa mahali pa census, watu wanafanyiwa census, watu wanahesabuliwa. Unaweza kweli kwenye akili yako tu ukifikiria, Msomali anaoa wanawake watatu wanne, mtu mmoja ako na watoto karibu 30. Na ukikuja kwa population ya Kenya, ati Msomali sio number 1, sio number 2, sio number 3, sio number 4, sio number 5, sio number 6, sio hata number 7 kwa population ya Kenya. Hiyo kweli hiyo inakubalika? Sasa hapa hivi tukikuja kuangalia kwa hii uongo ambayo watu walitudanganya kwa census, wanasema ati Mbaluya ni namba 2. Mimi kwa mawazo yangu nafikiria Wabaluya ni namba 1 kwa population ya Kenya, kwa sababu wenye walifanya hiyo census ndio walikuwako kwa uongozi, lazima waseme jamii yao ndio iko namba 1. Na ukiangalia Wabaluya unapata mtu mmoja ako na wanawake wawili na wanazana. Na wale wenye wanasemekana kwa population wako number 1 ambaye ni Mgikuyu, umewahi kuona Mgikuyu na wanawake wawili ama watatu ama na watoto 10? Wanakuanga mwanamke moja, watoto wawili watatu, tosha.
Mshahara ndio inaleta shida sasa hapo.
Sasa ndio hapo ndio census inatudanganya.
Mshahara tuseme ndio inaleta shida sababu hiyo bao ndio mshahara.
Tunadanganywa, tunadanganywa, tunadanganywa na hiyo uongo. Raundi hii tunataka kuachana na hiyo uongo ya kutudanganya, ukweli ibainike. Na pia kuna ukora ingine tena tumedanganywa hapo.
Ngoja tumpe time kidogo.
Tuseme kabila kidogo tu, tuseme watu wachache kwa Wabaluya ndio wanatumika kugawanya Wabaluya, na Wabaluya wakiungana wanaweza kuchukua hata uongozi ya Kenya. Wale wamegawanyika, Wabukusu wako kivyao, sijui Wamaragoli wako kivyao, Watiriki wako kivyao. Hiyo ndio kitu inagawanya hawa watu, ndio sababu uongozi haiwezi ikakuja kwao. Na wale watu ambaye wameungana kama Wakikuyu, Wakikuyu pia naye sio jamii moja, ndio sababu wanajiita Gema. Wameru wako huko, sijui wale wako huko. Sasa wale wakiungana kisiasa wanajiita Gema, wanapiga kura moja kimsimamo moja. Hata Wajaluo pia naye wamegawanyika, na ikifika wakati wa siasa wanajiita tu hawa ni Wajaluo moja, siasa yako ni moja, kura yao ni moja. Wabaluya pia wakiungana, ndio sababu kwa vile hawajaungana ndio hawako kwa serikali na wanadharauliwa, wanafanyiwa huruma kupewa nyadhifa serikalini. Halafu raundi hii tunataka kujua hii siasa, Wabaluya wataungana ama hawataungana, na wakiungana waunge Natembeya mkono, Wabaluya wanaweza wakaleta impact kwa siasa ya Kenya ifikapo 2027.